Others are sleeping, others are busy eating. This is Sasso. Welcome back to my YouTube channel. Don't forget to subscribe, to share, to comment, to like. I love you, my people. If you are new, you're most welcome. Here is the session that we are learning a lot about chickens and keeping them. We can give you a lot of education about keeping chicks and kitchen and chickens. So this is Sasso Chotara crossbreed, tunaita Chotara in Swahili. So this Sasso, they have 3 days now since I received them. As you can see, I give them water with medicine, which is vitamin amintata, then Trimazine or Trimafam. They are going on using those medicines because we want to save them from death. Kwa hiyo maji yote wanayokunywa, unaweza ukaona rangi ya maji, ile rangi imebadilishwa na vitamin, Amitoto vitamin, na pia tunaweka na antibiotic ambayo ni Trimafam. Ziko antibiotic nyingi sana, ziko vitamini nyingi sana, but these are my choice because I have seen them working very very nice. That's why nimezichagua na ndo ninazitumia. So it's your choice if you want or if you like to use as what I'm using, Luxa. And if we want to choose another one, Luxa. Because we have a lot of antibiotics, we have a lot of vitamins. It's just the matter of choice. Mimi nimetumia kwa muda mrefu na nimeona wanafanya vizuri. Makampuni ambao natumia chanjo zao, nimeona wanafanya vizuri. Kwa hiyo ndio maana ninakushirikisha na wewe, but if you like to change also you can change it because there is a lot of vitamin and antibiotics for these chicks. Unaweza ukawaona hivyo wanakimbia kimbia, wanaogopa. Hao ambao wababe wa hawana uoga ndio unaona wameng'ang'ania wa vyakula wanakula. Yeah. Leo ni siku ya tatu. Kesho tunaweza tukatoa haya magazeti tukawatandikia magazeti mengine, na ninafikiri hayo yatakuwa ya mwisho, ili kwamba tuanze kutoa magazeti tuwaache free na pumba tu au maranda, ili kwamba waweze kuwa free kukimbia huku na huku, kucheza huku na huku. Yes, waanze kujifunza na kuparua parua. Kwa hiyo hawa ni Sasso tu ambao tumewaingiza Jumatatu, tumewapokea Jumatatu, tunaanza kuhesabu chanjo siku ya Jumanne. Kwa hiyo mpaka leo hii Alhamisi tutakwenda kuwapa chanjo ya kwanza Newcastle Jumanne ya wiki inayofuata. Kwa hiyo tutahesabu siku 7 hivyo, tunawapa siku 7, automatically saba saba inaenda kwa siku ile ulioanza. Kama ni Jumanne umeanza, utaishia Jumanne. Kwa hiyo Jumanne, kila Jumanne kwa muda wa mwezi mzima watakuwa wanapata chanjo. That's all about this Sasso chicks. Wengine wameshiba, wamepumzika kule, na wengine wale kule wamepumzika, sema mimi ninapopita humo ninawadisturb. Wenyewe wanataka wapumzike, hawataki disturbance. Nawapenda sana, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment. I love you my people. Ciao.